Guys, kuna sisi Waislamu kuna njia moja tulifunzwa ni suna. Suna inamaanisha ni ile kitu ukifanya ni sawa na usipofanya sio ni sawa tu. Hii ni kwa Waislamu wanaweza elewa, yani si ile sheria Mwenyezi Mungu amekuwekea, ni suna. Yani suna inamaanishanga ukifanya ni kama leo ukiamua wacha niende niongeze pesa kwa banki yako, kwa akaunti yako, si utakuwa na pesa nyingi, lakini usipoongezea bado utakuwa na pesa, ina shida, si ndio? So ni kitu kama hiyo ya kuimarisha akaunti yako. Unajua kila mtu anakuanga na account ya dunia na mbinguni. Huku kwa dunia tunakuanga na akaunti ya pesa na wengi wananga. Juu mimi hata kwa saizi sidhani kama niko na savings, sina account, account ni savings, si ndio? So wengi hatunanga na wengine wako nayo, lakini ya mbinguni, uwe maskini uwe fukara uwe nini, ya mbinguni kila mtu anakuanga nayo, na inategemea ni nini una save pale. Ile kitu umesave hiyo hiyo ndio utaenda kuitoa. So guys, mimi nilikuwa nataka tu kushare na nyinyi ka kitu kamoja kenye si uanga Waislamu tunafanya ina work, na once umeanza kufanya hii kitu uanga inaimarisha afya yako guys vizuri kabisa. Na matajiri wengi wale Waislamu wanajijua wao ni Waislamu, wanga pia wanatumia hii mbinu kama moja ya kuimarisha afya zao. Na hata sasa hivi venye tunaongea saa hizi, mdozi wangu bado huyu mwenye pia niko naye hapa anatumia hiyo njia ya kuimarisha afya yake. So unaweza ukaambia mama yako, unaweza ukaambia babako, it doesn't matter ni wazee, ni nzuri sana kwa umri wowote, ukuwe mzee ukuwe young, unaweza ukaambia kama uko na mtu anasumbuliwa na maradhi, mwambie ajaribu hii njia na inaweza ikamponya sana, kwa sababu ni njia yenye lazima itakuponya. So guys, sisi Waislamu every week tunakuanga na siku mbili kwa wiki zenye sisi ufunga. Sawa? Hizi siku ni suna, na mtume wetu rehema na amani iwe juu yake alikuwa akiifanya na akihimiza watu na akifundisha watu wafate hii njia ya kufunga, ambapo ni suna na pia inaimarisha afya za yako vizuri kabisa. Guys, kama madaktari wanaweza, maybe unaweza uliza daktari wako wakati tumefunga, na kama ufunge venye sisi Waislamu tunafunganga, tunakuwa, yani unafunga ukunywi maji au kunywi chai au kuli mkate, yani kufunga ni kufunga, yani we tangu asubuhi mpaka ile time itafika ya kukula. Sawa? Sisi tukifunga tunafungua na adhani ya magharibi. So inategemea mahali uko ni adhani inakuja saa ngapi. So guys, hii inakuanga nzuri sana kwa afya zetu wakati tumefunga, wakati hatupatii mili zetu, yani tumefunga kukula kitu yote, hata kunywa maji, na ni kwa siku moja. Juu obvious huwezi ukafunga ati like ufunge kabisa ati ukuli chochote, huwezi ukakuwa na hiyo nguvu. Kwa hivyo ni kufunga tu mchana, usiku unakula. Na unajua usiku hata ukikula utakula nyingi na utaenda kulala. So ile kitu yenye utakula itakutosha wewe kufanya kazi kwa mwili yako, na pia kesho utakuwa pia na nguvu ya kufunga tena. So guys, hii ni njia moja wanga inaimarisha afya zetu sisi Waislamu, especially Ramadhan. Wanga watu wengi wanapona maradhi mengi sana kupitia ile funga ya mwezi mmoja wa Ramadhan. Wakati umefunga una feel mwili vizuri sana, alafu wale wadudu wako kwa tumbo manini, unawanyima ile chakula, wanakosa nguvu na wanakufa. Sasa ukitaka kutumia hii njia kama ya kukutibia, si unaona wakati umefunga the whole day, kuna zile mabakteria tu wabaya watakufa juu wakikosa ile ubari, ile unyevunyevu, zile chakula, wanga wanakufa. So wale wazuri wanga wale wanakaa tu na wewe mpaka wa ile siku utakufa ndio watakufa. So unaweza ukaimarisha afya yako every week kufunga, na utaona afya yako venye itaimarika. Mimi alhamdulillah leo ni Monday, nimefunga suna, na siwezi nikasema ati nafunganga every time, so unasikia ni suna. So hiyo suna sometimes yani unajua tu si binadamu zile vitu zinatu benefit wanga hatutaki. Zile vitu zinatufaidisha Sisi binadamu huwa hatuzipendi. Tunapenda zile vitu hazina faida zenye zinatudhuru. Sisi binadamu ndio tunapenda. Na ukitaka kupima imani yako, hebu ufanye ile kitu nzuri ndio upime imani yako uone kama unaweza. Ukiweza jua imani yako iko strong. Ukishindwa bado jua imani yako iko chini. So hii ni kweli, zile vitu tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tufanye sisi kama binadamu huwa hatupendi, na ndio maana tumewekewa moto mkali wa Jahannam. Tukikata tutaenda kuchomwa. Na hii kufunga si lazima, but ni nzuri, inaimarisha, iko na benefits. Na kama venye nimesema ni suna, unaweza funga na ukikosa kufunga haina shida. Ile yenye lazima ufunge ni Ramadhani, hiyo inakuanga ni lazima, ama ulipe fidia ama ufungiwe, yani ni lazima. So guys, lakini ukiwa healthy, kama we ni mgonjwa huwezi ukafunga. Kama we ni mgonjwa pia ulazimishwe kufunga, kwa sababu Uislamu kila kitu iko nyepesi kabisa. Kama we ni mgonjwa, hiyo ni yako na Mungu anajua we ni mgonjwa, kama ni ile Ramadhani. But hii ni suna, unaweza ukafunga ukitaka, kama hutaki usifunge, na ukifunga utabenefit sana na zaidi. So ndio nimekuambia hata kama we ni Mkristo, imagine unaweza ukafunga. Juu pia nyinyi Wakristo mnafunganga. Hebu zoea kufunga na ufunge venye sisi Waislamu tunafunganga kukula, yani si ati ufanye ibada kama sisi, hapana. Funga tu venye ukae dry kabisa tangu asubuhi usikule kitu yoyote, my friend. Utaniambia, utakuja hapa kwa comment uandike uone venye utaimarisha afya yako. Alafu sasa kama mimi sahii nimefunga, na guys, mnakumbuka ile story ya aloe vera. Bro alikunywa hiyo siku glass 2 na mimi ikabaki yangu 2. So ikabaki hatuna, tumekunywa siku moja na ikaisha. Juu tulikunywa lunch time na nikakunywa usiku. Aki ilikuwa tamu guys, ni nzuri. Alafu ukikunywa una feel like mwili, yani venye tu inateremka hivyo ndio unasikia ni kama inateremka kwa mwili yote, unasikia ni kama inafungua kila mahali, unasikia ukiwa na peace, unasikia mwili vizuri guys. Na juzi kwa hapa kwa Waiguru nyingi, na mimi ndio nilipanda, si nizikunywe tu, hata zikitaka kuisha ziishe, na haziwezi isha juu venye yenye ukizitoa ndio zinakuja zinakuwa nyingi. So mimi nataka kuitengeneza hiyo, na juu nimefunga guys, tumbo yangu itakuwa empty stomach, na mara nyingi ninawaambianga kunywa dawa ukiwa empty stomach itakusaidia, si dawa ya dukani, zile dawa za kiasili. Ukisikia nimekwambia funga, kunywa ukiwa empty stomach, jua hapo ndio zinapatananga na wale mawadudu zenye zinakusumbua kwa tumbo, zinapatana na magonjwa na zinaua hiyo ugonjwa, hiyo kitu yenye inakusumbua. Sijui kama una understand venye nimesema. So ebu imagine umefunga the whole day, alafu uende ukunywe dawa, upatane na dawa, So unaona itakuwa poa. Na ndio maana sio Uislamu tunaambiwa ukifunga the whole day, anza kufungua na tama. Tama ni tende, tende ni dates. Fungua na dates. Kama una dates fungua na maziwa. Kama una maziwa fungua na maji. Unaona, hizo ni zile vitu nzuri. So guys, mi nataka kutengeneza aloe vera tena, msichoke ni kuona nimeitengeneza tena, lakini raundi hii ninaitengeneza ikiwa tofauti na ile ingine, naiweka vitu zenye zitapatia mwili benefits, itakuosha damu, itakuacha ukiwa vizuri. Na kama venye ninasemanga, kama unasumbuliwa na nguvu za kiume, aloe vera ni nzuri sana. Namna venye nitaichanganya ni nzuri sana kwa wanawake, mwili wako itakuwa na joto na wewe mwenyewe utajiona mwili yako ikiwa vizuri, tena vizuri kabisa kabisa. Mimi ninaona change kwa mwili yangu, kwa hivyo hakuna venye utaniambia unakunywa aloe vera na uoni change yoyote. Usipoona change yoyote itamaanisha basi wewe mwili wako haina shida, endelea kukunywa ndio uweze kujikinga. Lakini kama uko na shida yoyote kwa mwili yako ukikunywa aloe vera na zile vitu zingine ninawaambianga juu ni vitu natural, utaona tu mwili wako ikibadilika na ikirudi hali yake ya kawaida, ile hali nzuri. So leo nitatengeneza aloe vera na nitaweka niliambiwa itu mnavu inaitwa ile maji ya nazi, ile jakoma. Akiwa watu wa Mombasa waliniambia huko kwa TikTok, mi nilisema mnafu, sijui waliniambia mnavu ni nini, ile sijui inaitwa navu, sijui inaitwa nini. So hiyo mtaiona, nitaweka hiyo maji yake, niweke ndimu, niweke ginger na niweke nana. Nana ni mint, alafu tutengeneze juice. Aki siku hizi na shirabingi, nitengeneze juice. Nitengeneze Nitengeneze juice ya aloe vera. Alafu guys, juu nimefunga, wakati nafungua tu nimesikia muadhini hivi, mimi na glasi yangu kaka na kunywa. Sawa. Na amutaniona hiyo time nakunywa cause nitakuwa nimefunga na ninatengeneza saa hii na video na ipost saa hizi. So hivyo ndio ile kitu nataka ku target, hiyo ndio nataka kufanya, ndio nikienda kukunywa hivi, kama kuna mabakteria wabaya wote waanguke, wa disappear, na mwili yangu ibaki ikiwa healthy. Na unajua aloe vera ukiichanganya, venye niliwaambia usikunywe ikiwa conk sana, juu ni strong sana. Ukimix na maji, umix mix na maji inakuwa nzuri. Unaweza ukamix, nilisema unaweza mix na mayai na pia itakupatia benefit nzuri sana. Wale wanaume mnataka kushona, kukuwa na muscles za kukua bouncer, kunywa aloe vera na mayai, my friend, utaniambia, utajaza kifua na utakuwa vizuri sana, na zile benefits zote tulisema za aloe vera. Na msisahau ukikunywa aloe vera inaweka sukari yako inakuwa balance vizuri. Sukari, my friend, hormones zako zinakuwa fiti, inakukinga, inakutibu, inaacha mwili wako ikiwa safi, inaosha damu, inang'ara kama jua aloe vera. Guys, mamilionea huku wamepanda aloe vera kwa mashamba zao. Wamepanda, wameandika watu wa kuchunga hizi aloe vera. Kuna kamzee kamnini kana kwanga kamzee ka Pakistan kana kujanga kulima hizi au kashamba tu umeona hivyo kadogo tu. Juu ule shosho anajua benefits ya hizi vitu na anataka kutunza. So mimi nilileta aloe vera nikapanda, sasa anasema ngani yake. Mimi nikasema haina shida. Nilipanda, wacha tukunywe. Yeye anasema ngani yake, lakini mimi guys ndio mimi nilipanda, but tunatumia sisi wote. Sometimes ananiambianga nimchunie, nimtengenezee, nimblend, naenda na mpaka kwa nywele, anaacha nywele yake inakuwa nzuri, ilikuwa inakatika siku hizi katikangi. So guys, kama uko pale nyumbani, aloe vera venye hata inanga wivu, inameanga mpaka kwa kichaka, mpaka mahali popote. So upande, ukuwe na afya nzuri. Hata kama uko pale Nairobi, chukua mkebe, panda aloe vera yako kwa nyumba, itagrow na utakuwa unakunywa, ubenefit. Pesa hospitali itatoka wapi? Na hiyo hata kugonjeka uko, vitu zako zote zikwame juu ya ugonjwa. Kwa nini ungoje hiyo? Na Mwenyezi Mungu alitupatia madawa na akatupatia common sense na akatuambia madawa ndio chakula zenye tunakula ndizo dawa. Mbona usikule healthy ukuwe vizuri? Guys, sisi tunaambiwa kwa Uislamu hakuna ugonjwa una dawa. Ile ugonjwa wewe uko umegonjeka saa hizi, ati unaona ni kama haiponi, ilikosa kupona. Ni time tu ya kupona haijafika, lakini hakuna ugonjwa haina dawa. Hata kama umeambiwa daktari ati tu hii tumejaribu dawa zote haiponi, hujafikia bado dawa ya hiyo ugonjwa yako, kwa sababu sisi tunapromisiwa hakuna ugonjwa una dawa. Na ndio unaona sisi hatunanga hata stress. Ukigonjeka unapona. Mwanzo kuomba tu ni dawa, dua ni dawa, hii kufunga yenye tumefunga ni dawa. Na Mwenyezi Mungu anasema hakuna dawa ina ugonjwa, kufunga yenyewe ni dawa. Mbona usifunge? Mabakteria wakufe, wache kulisha mabakteria zako. Wakufe, wakose chakula, wakufe, waangamie guys. Kufunga ni nzuri sana, kama sasa ina feel vizuri sana. So guys, wacheni tutengeneze aloe vera ndio tutakunywa hiyo time ya kufungua. Alafu jaribu guys, jaribu uone venye utakuwa healthy. Mwanaume mwenye unasumbuliwa na mwili, umelegea hata usijui hujui ufanye nini, jaribu uone aloe vera itakuosha, ita flush magonjwa yote na uchafu yote kwa mwili yako. Utakuwa na nguvu za tendo la ndoa guys. Alafu guys, nimeenda nimekuja na kamaua. Aki nakwambia weather huku ni nzuri mpaka tumaua. Mpaka tumaua ziko. Guys. Alafu mnasemanga hujai nunuliwa maua, na maua ndio hii. Si upande maua. Kila siku unajipelekea maua, unanusia. Na mambo inakuwa sawa. Na guys, msisahau kusubscribe. Guys, mtu anavuta maua mpaka anasikia mzuri. Kumbe hivyo ndio watu wanasikianga wakiletewa maua. Mimi sijailetewa maua na mtu. Ah.
Ona no ng'ithĩtie zo. Anazua nĩyo yaingĩra.
Ndungithi.
Oje.
Kale kamzee kaino kamundi pa.
Guys, tumekuja kwa shamba yetu ya aloe vera. Aka ndio kashamba ketu. Sasa ni season poa sana ya nini? Ya kupanda huku, vitu zinapandangwa. Na juu ile siku nilitengeneza na bro akakunywa karibu yote, sasa nimemwambia nikatizi kubwa kubwa. Sasa nikata ingine. Hiyo kubwa kabisa. Na ujue hizi aloe vera kalikuwanga tu kamoja. Kalikuwanga tu kamoja tuliletanga hapa na ndio kameza hizi vitu zote. Imagine kamoja tu. Ilikuwa aloe vera moja imezaa imezaa imezaa, zinaendanga ziki transferiwa, unatoa hapa unaweka hapa, unatoa hapa unaweka hapa. So kama uko pale nyumbani unaweza ukatengeneza ka garden kako kazuri sana ka aloe vera na ukakuwa healthy kila siku. Juu aloe vera unaweza ukakunywa kila siku na ukakuwa healthy mbaya. So leo nataka kuibia siri moja ya aloe vera. Asa nisichukue kisu ama siko na kisu?
Nitakata.
So guys, hii ndio shamba yetu.
Yeye chao.
Guys, mnaona venye nimewaambia huku venye tunapanda. Sijui nani anajua hizi. Sasa ni msimu wa kupandwa vitu zimeguro. Lakini sisi zinafaa hasa ni ziwekwe nini? Zimwagiliwe mchanga, si ndio?
Sasa sijui venye zitasimama.
Kai. Haki mtu akikosa kukula huku akuwe mhealthy hii msimu. By the way, mchanga ya huku inakuanga nono sana kuzia ilimangwi. Mimi na venye mimi napendanga kulima. Mi guys, sijui nitaonyesha hizi vitu. Yo, hello guys. Leo tunaitengeneza tuweke hiyo mnazi. Si mnaona hicho kimnazi? Hiyo mnazi kama kawa. Ni kisu iko. Nilikuwa na kisu ingine hapa nzuri. Ile siku ingine ni kama nilitengeneza ndogo na sikuwa nataka ya kukunywa. Nilikuwa nadhani yani ni mob. Nilikuwa nadhani like nitakunywa hata kama ni siku 5, wiki moja. Unajua pia ile kutengeneza kila siku ni time pia. Lakini guys, brother yangu alikunywa kuikunywa. Na by the way ilikuwa tamu, alafu sina asali. Kama nitanunua asali end month. Nitanunua mwisho wa mwezi juu tumesota. So wacha nitayarishe. So guys, hii aloe vera ni nzuri sana. Nzuri zaidi. Kama hiyo siku nilikuwa nakunywa ile siku ya kwanza, nilikuwa nasikia baridi mwili. Nilikuwa nasikia baridi kabisa. Venye nilikunywa hiyo baridi yote ikaisha. So ya leo tutaichanganya pia na nana mints. Imeanguka na siiache. Imeanguka na sitaiwacha. Germs are not aware. Alafu wanga ina slide. So leo natarajia kutengeneza juice hata kama ni ya hata kama ni ya siku 3 4.
Alafu guys, niliwaambia nimefunga. So nataka nifanye chap chap. Huku tunafungua mapema, tunafungua sijui ni 4 ngapi. So ikifika saa 10 kama umefunga, unaanza kutayarisha kuweka chakula kwa meza. So unaona tu green, kuna vitu twa green naacha, utu anatuacha makusudi juu ni tuzuri. Si lazima utoe zote, hata ukitengeneza ikiwa na hizo vitu za green na kuanga nzuri. Babu yangu alikuwa anaitafunanga, lakini ukiitafuna inakuanga strong sana. Juu inatakanga pia unaidilute ndio isikuchome nini, isikuchome. Na hii ni nzuri, unaweza kuinini hivyo na ukaoga nayo. Unaweza ukiblend hivi kwa maji, ukairusha kwa maji, ukaoga nayo, alafu unasikia vizuri sana. Miguu, kama miguu yako iko na nini, unaona miguu yako ni kama imechakarika, unaitengeneza alafu una nini, unailoweka, unaloweka miguu yako kwa maji, miguu inakuwa vizuri sana. Unaloweka miguu yako kwa maji. Na hii nini, hii kuna liquid inatokanga hapa chini, hiyo msikunywe. Hiyo liquid unaonanga inatokanga chini, msikunywe. In fact hata kama uko na kuku unaweza ukapatia kuku zako. Alafu mnakumbuka niliwaambia kama uko na kuku zako pale nyumbani, weke kwa maji every day. Chukua hii aloe vera ugonga gonge, uigonga gonge kwa kinu, alafu unaekea kuku ikiwa na hizi vitu za green. Ile maji kuku inakunywa, eka hii aloe vera. Unanielewa? Kuku zako hazitakuwa mgonjwa. Kuku zako utalea kuku sana. Hata kama unauza kuku za kuuza, ekeanga kuku zako aloe vera. Maybe uko mahali unauza kuku, so unajua utauza zote, na kuna zile kuku baadhi za kuku wanga zinaanguka, unaona imekufa. Mimi nilikuwa nauza kuku, so zoea kupatia kuku zako maji throughout tu nini, maji yenye iko na aloe vera ni nzuri. Alafu hata hiyo kuku ukichinja ukikula, inakuwa nyama zake zinakuwa bado ni healthy kuzilikuwa. Sasa sijui hizi makuku za grade kama wanga, unajua hizo kuku za grade sijui maneno yake, lakini kuku ya kienyeji ndio mnaonanga inakuanga tamu sana, cause inakulanga hizi vitu za kihasili, nakula tumdudu, nakula nini, ndio maana inakuanga vizuri. So guys, ndio hizo ginger, mint ama nana, na kuna utu hatufai kuwa tweusi. Then nataka sasa kublend. Tuna blend, tuna blend, tuna blend. Nichote tena kijiko. Nimeweka nini? Nimeweka maji kidogo ndio iweze kusaga hizi. So unajua usipoweka maji hii blender inakuwa manga. Lakini ukisaga aloe vera peke yake haina need ya kuweka maji, kwa sababu aloe vera yenyewe ni liquid. Ile tu haija nini. Sijui kama nimejaza sana. Hii nini inanipatia ile kujikuna. Sikia kujikuna, kuwashwa. Kuwashwa guys.
Oh, imemwagika. Naona venye imeleta kala mzuri juu ya hiyo mint. Guys, nasikia kuwashwa. Nasikia kuwashwa hii kichungi yangu. Guys, niliwaambia huku tunakuanga na jiko mbili. Sasa kuenda huko sasa nichukue hiyo kichungi ingine kubwa. Nasikia ni kazi, ni wera. Ya leo nimeweka ginger nyingi. Hizo paka haki zimenizoea, zinakuja zinasimama kwa mlango mpaka nizipatie chakula. Nimezipatia. Leo nimeweka ginger mob. Oh, but inatoka vizuri. Zote ni ginger. Aloe vera yenyewe hata hakuna kitu ya kuchunga. Yeah, so guys, mumeona tumetengeneza. Hii ni yenye tumetoa kwa maganda, si unaona? Na hii ndio juice mwenyewe, mnaona ni mzito. Hii ndio juice mwenyewe. Haya, tunaenda kuweka hii kitu, hii mnavu yenye sijui niliambiwa na watu wa Mombasa ni nini. Na pia ingine ni maji ya coconut. So mnaona tumepasua coconut, tukasema wacha tuiweke yote. Wacha iendelee kutoka hapo. Nakimbiza na time ya kufunga. Hii ni ndimu. Guys, nimewambia hatuna asali. Hii ni asali. Asali imeisha. Sasa masomo ya asali hakuna. Yeah, so ndio hiyo tumechanganya asali. Tumechanganya asali yetu. So mnaona guys. Unajua bado sija dilute na maji. Na leo sita dilute na maji, nataka niweke hiyo ice. Hii ndio ita dilute sasa. Guys, uniambie ukikunywa nini kama hii, kuna siku utakuwa mgonjwa kweli? Hii inaenda kuosha kidney zako, kukupatia nguvu za kiume. Niliwaambia hiyo hata sifichangi. Naona time ya kufungua ndio hii inaenda kufika, kwa hivyo tutakunywa na nyinyi. Bismillah. Hiyo asali ndio hii. Hivyo guys, hiyo asali itaki kutoka yote. So guys, ndio hivyo tumechafua, tukachafua venye tunataka, na dawa yetu imeisha. Sasa ni kukunywa tu.
Hakuna siku kusumbuliwa na magonjwa. Ndio hivyo. So guys, nilisema sita ati nilidhani nita-upload hii video kabla nifungue, but nimejipata ndio nimemaliza kusali. Kani kwa nini? Ndio nimemaliza vitu za manini? Ndio nimemaliza kusali na juisi yangu ndio hii. Ndio hii juisi yote. Si kuidilute na maji nyingi, na hii ni supu guys. Hii ni vegetable soup. So bismillah, nakunywa juisi yangu. Najua ni kali kidogo, sijaonja. So bismillah. Guys, ni konko but ni nzuri. Ni konko na ni nzuri, si kuongeza maji cause kuna ile maji ya ice na ni konko, but I think ni nzuri kiwa hivyo juu tumedilute. Ni tamu, yaani una feel. Mimi nikikunywa hivyo nasikianga mwili kwanza kijoto. Ni nzuri sana na unajua niko empty stomach. Ningefaa kukunywa hivi alafu nika like 30 minutes ndio nikule kitu, but cause niko empty stomach, yaani juu niko nimefunga, so itabidi nitafatanisha na kasupu juu nasikia njaa na pia time. Ndio time huanga inatupatia kisogo hapa. So guys, acha nikunywe pafu ya pili. Alafu guys, nimekuwa na complaints nyingi, watu wananiambia nakula na mkono ya kushoto, na huko TikTok nimekuwa na complaints nyingi sana ati nakula na mkono wa kushoto, but sijui nitaweza kuambia watu aje, cause hata watu wakiangalia kwa news unasikia ukiambiwa angalia kamera ya right uambie watu kitu fulani, si ndio? So hizi simu ziko na kamera 4, ziko na kamera 3. Huwezi ukajua ni kamera ya side gani inakuchukua. Cause mimi hii mkono natumianga sana sana nikiwapa na kuanga ni right, hii ndio left. So hii kitu inapatianga watu shida sana. Waislamu wananiambianga na kulanga na left. Na si vibaya wakinikumbusha juu wanafaa wanikumbushe, na hivyo ndio Uislamu, but mi nawaambia hii mkono ni right. Huanga najaribu kukumbuka lakini sometimes nasahau. Ukiona nikikula siku yenyewe utaona nimekula na hii mkono hii side, ujue hii ni left, hii ni right. So bismillah. Alhamdulillah. Kuna mint ndio tunaitangana na, kuna aloe vera, kuna yani ningekunywa tu hivi na niende nilale, nasikia mwili imerelax. Kuna ndimu na kuna ginger. Na guys, mbona ninasahau na nimeweka ile nini ya coconut, maji ya coconut iko hapa, ndio maana sija dilute. So ukikunywa hivyo inaenda kukuosha mwili wako, unaoga uko ndani vitu zinakuwa sawa kabisa, yani ina cleanse mwili yako kabisa kabisa kabisa, figo zako, blood yako, sukari level yako inakuwa nzuri, hormones zako zinakuwa safi. Wanaume, iko na benefits nyingi sana kwenu. Take any advantage, mpate hizo benefits. Nguvu. Hitaji nguvu, na pia wanawake wakikunywa wanakuwa na nguvu. So mimi sijui nguvu zetu sijui zinakuwa wapi, zinaonekana wapi, but mimi naonanga nikuwa na nguvu ya kazi, nafanya kazi. Na pia aloe vera inakufanya utalook young. Au utalook young leo, lakini utakuwa una notice guy, ule ni age yangu na mbona mimi sionekani mzee hivyo. Hivyo ndio unaanzanga ku notice kuna kitu inakufanya wage haraka. Wakati utakuja kuona watu wa rika yako ni wazee kukushinda, jua kuna kitu unafanya nzuri. So guys, akiwa chini nifikia hapo juu katamaa nako. Kufunga ni raha. Utamu wa kufunga ni kufungua. Bismillah. So guys, supu yangu ni tamu.
By the way, Waiguru anapendanga vegetable soup yangu sana. Alafu nimechelewa kufanya kila kitu. Waiguru amenitupisha mbao. Waiguru aliniambia hata kula. Si mimi nikakuja nikaanza kujiachilia hapa ile naangalia tu time najua juice piki, juice tuko na food, hii nitatoboa. We kukaka. Nikasikia Waiguru ameniambia, "Oh, unapika nini yenyu?" Nikaanza kumwambia, mimi nikamwambia mimi jana tuko na chakula ya jana na spiki. Juu guys, kama ushaifanya kazi jikoni, ile siku haupiki unaonanga ni kama ndio siku yenye umeenda off. Waiguru akaanza kuniambia ati sasa mahali nilikuwa nataka kwenda siendi, chukua zinaitangwaje luba, yeye anazitanga luba, shrimp anazitanga luba. Chukua luba utengeneze, unipikie tu kamchele. So juu tuko tumefast wote, nikasema wacha nipike vizuri tena nipate hizo thawabu. Unajua ukipikia mtu mwenye amefunga unalipwa na Mungu, unapata thawabu. Na sio hivyo peke yake, hata ile kila siku kama wewe ni Muislamu every day unapika pale, unapikia familia yako, mume wako. Imagine hizo ni benefits zote zinaenda mbinguni, akaunti yako inaendelea kubaki. Kila kitu inakuanga ni thawabu ukifanya kitu kwa love, kwa upendo, ni benefit. So guys, nataka kunywa supu, nikimbie huko juu nione kama Waiguru amemaliza kula. Mimi nitakula baadaye. Na guys ni tamu. Hii siku moja nitapikia watoto wangu. Tamu. Sijui kama huko Kenya kuna kuanga na kwika. Sijui tumeka kwika. Imagine kitu simple kabisa. Guys, sijui nitawakuja kupika hii supu mkiona. Viazi, una grate viazi na carrots. Unaweka maji, maji ama ndio Royco cube za Kenya. Na unaweka inaitangwa kwika colors. Alafu unaweka butter cream. Ile butter ya kupaka kwa mkate, ile ya kupika unaweka nayo my friend. Kitu kizuri kitamu. So Waiguru upendanga hiyo supu yangu every time ananiambia pika vegetables ama mushroom. Guys, mushroom makuno inaitwa izitanga makuno, inakuanga nzuri. Guys, sasa kijiko ya nini nisumbue? Mimi nawaambianga mimi sitakangi story za uzungu. Bismillah. Bebe, si kula haraka. Mtu yote anafanya ile kazi mimi kufanya, hauwezi ukatushinda kukula. I think hata tukia kwa mali si ndio tutakuja number 1 kutushinda hiyo kikombe ya kukula haraka. Cause ukiitwa wakati unakula hiyo chakula uikulangi tena. So wakati umeanza kukula unajipatanga unakula haraka hata kama una haraka. So guys, wacheni tufike hapo, msisahau na kusubscribe. Tuone kama tutafikisha K tu moja hivi before December. By then nitafurahi na pia na appreciate kwenye wame subscribe. Mwenyezi Mungu awalinde, awabariki na awalipe. Sawa? Mkunywe dawa aloe vera mpone. Sasa ni good night ama ni good evening. Huku by the way ni giza. So tuonane baadaye.